Haya yamesemwa jijini Arusha na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela, ambaye amesema hatua hiyo imetoa fursa ya benki hiyo kuendelea kupunguza riba ili kuwawezesha wananchi wengi zaidi kutumia asasi za fedha kukuza uchumi na kupambana na umaskini wakiwemo wakulima.
Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa ya kufungua biashara nchini. Kwa diplomasia ya kiuchumi inavutia wawekezaji wengi kutoka nje ya nchi, wafanyabiashara wengi nchini, na kupunguza riba ya mikopo yao kutoka asilimia 20 hadi asilimia 14. Hii ni kuhakikisha kwamba hizi sekta muhimu zinawezeshwa na sio kupunguza riba tu. Benki yetu imekuwa inatoa elimu ya fedha.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya CRDB Dr. Ali Lai, ambaye amezungumzia pia mkutano wa wanahisa wa benki hiyo, amesema Watanzania wana kila sababu ya kutumia fursa ya kuwekeza kwenye soko la hisa.
Soko la hisa lina kazi kubwa ya kutoa elimu pana kwa Watanzania wote ili waweze kuinvest kwenye hisa kwenye makampuni mbalimbali. Ni yale makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye mnada wa hisa. CRDB ni mojawapo, nadhani NMB, kuna Tanzania, kuna makampuni ya simenti. Basi wana jukumu la kuwapa wanahisa wao elimu ya hisa.
Baadhi ya wadau wa masuala ya fedha na uchumi wamesema kadiri siku zinavyokwenda, mwamko wa Tanzania wa kurejesha mikopo unaendelea kuongezeka, ikiwa ni matokeo ya utoaji wa elimu ya matumizi ya taasisi za fedha katika kukuza uchumi na kupambana na umaskini.
Mwaka 2020 ilipata faida ya bilioni 236 wakati kila mtu duniani analia janga la COVID, CRDB ilikuwa inapaa.